I think ni yote, kwa sababu tuanze na swali tuloulizwa, tuanze na hii kamati. Kamati inatizama mfumo wa haki jinai. Tunaelewa maana ya haki?
We assign new meaning.
Kwa sababu unajua nafikiri tuna concentrate kwenye jinai bila kuangalia haki. Maana tungejua kwamba ni mfumo wa haki ya jinai. Na nataka nianze alipomalizia rafiki yangu Beatus hapa. Mahakama kwenye sheria zetu, kwenye katiba yetu, mahakama ndiyo imepewa kazi ya kulinda haki zetu, kutoa haki, sorry, ya kutoa haki. Iko kwenye katiba yetu, iko kwenye katiba yetu. Sasa ukikuta kwamba mahakama haitaki kutoa haki, haitaki kutizama haki, ina abstain. Abstention imekuwa kitu mahakama kinapenda sana kufanya. Rudini huko huko. Wanakurejesha kwa polisi, wanakurejesha. I mean, it's madness. It's like they want to make decisions. So, but that is another issue. Mimi nataka nitizame mfumo. Okay? Hiyo haki, kuhusu haki, na nataka tunaweza kupata haki kama tutaweza kupata mahakama huru. Bila ya mahakama huru, we can forget haki. Na kwa nini nasema tunahitaji mahakama huru? Kwa sababu mahakama yetu haiko huru, whether we like it or we don't like it, lazima tukubali. Budget ya mahakama inaombwa ni serikali ndio inaamua. Mahakama kupata pesa kifungu chake, serikali inaamua wapate shilingi ngapi, serikali inaamua siku gani wapate vifungu vya pesa. Saa nyingine wanapata 20% ya budget yao, serikali ikifurahi wanaweza kupata 50% ya budget yao. Nataka kuulizeni nyote ninyi tuliokuwepo hapa, bila ya pesa uko huru? Ikiwa kuna mtu ndio lazima unakwenda kumwomba pesa kila siku, kweli wewe uko huru? Au ni mtoto mdogo tu? Number one. Number two, majaji wote wanachaguliwa na rais. Hatujui kwa nini, sababu, na hakuna mtu yeyote anaweza kumwambia rais huyu simchague. We don't know when the judiciary needs judges. They're not, positions are not advertised. We don't know the qualifications of the people who are made judges. Wananchi are not involved. Nataka kuuliza, kwani mfumo wa kuchagua majaji ndio huo huo moja tu? Rais ndio achague wote? Mbona Marekani majaji wanakwenda wanaomba kura kwa wananchi? Mnajua kwamba mnaweza kuchagua majaji kwa kura? Sasa kwa nini sisi tunataka mfumo huo, rais lazima achague jaji? Why? Kuna namna chungu zima ya kuchagua majaji hata kwa kura. Kuna majimbo Marekani majaji wanakwenda kuomba kura, Attorney General anakwenda kuomba kura, DPP anakwenda kuomba kura. Sisi tunataka jaji achaguliwe na rais, DPP achaguliwe na rais, because mfumo wetu unataka ku control rais, a control kila kitu. But that's another issue. Ndio maana nasema tunahitajia katiba mpya. Anyway, vitu lazima tubadilishe. We need a sentencing act. Wananchi wanalalamika sana kwamba tukishakumaliza kesi unakuta saa nyingine mtu anakuwa found guilty for kubeba drugs, eh? Tumeona recently mmoja anafungwa miaka 30, mwingine anafungwa miezi 3. Alafu hapo hapo Kisutu. Umenielewa? Wananchi wanalalamika. Of course wananchi wanalalamika. Eh? Of course wananchi wanalalamika kwa sababu hakuna mizani.
Watu wanafanya wanavyotaka tu. So definitely we need a sentencing act inoweka taratibu za kusentence. This is very important. Hatuwezi kuachia hawa watu wa sentence wanavyotaka wao tu, inaleta matatizo. We need a bail act. We need also kuhusu magereza. Mnajua kwamba kuna Prisons Act ya 1967, sijui mara ya mwisho watu wameitizama. 66. Aya, hiyo Prisons Act. Tuna treaties chungu nzima tumesign, international treaties, hatujaziweka kwenye Prisons Act. Leo hii nataka kuuliza magereza. Kwa nini mnalaza watu waliokuwa rumande kwenye sakafu? Kwa nini? Na nataka kuuliza mahakama, mnajua kwamba mkipeleka watu rumande wanalala kwenye sakafu? These are people who have not been imprisoned, by the way, who have not been convicted. Wanalala kwenye sakafu. Mnajua kwenye sheria zenu kwamba magereza mtu alikuwa yuko rumande ana haki kupeleka bedding. Ana haki kupeleka bedding yake. Kwa nini mnawakataza? Hamfati, hamna haki. Hakuna haki nchi. Eh? Kwa sababu haki ni kitu ambacho ni sharti mtu apate ikiwa sheria inazingatiwa. Hata hizo zingatiwe. Eh? Hata hizo tulikuwa nazo hazingatiwe. Tunakwenda tu. Plea bargaining. Ulikuwa unataka kusema it's nonsense. Wizi mtupu. Wizi mtupu. Nimesema kabla rais hajasema pesa sijui zimekutwa China. I used to say, remember Mpoki? Do you remember Mpoki what I used to say? Nilikuwa nakwambia ni yote. Wizi mtupu. Extortion. I used to say it in English. It's not plea bargaining, it's extortion. I was right. I was proved right. It's extortion. Hata na hizi rules alozipass, alozipitisha Juma, useless rules. Hazifai hata pesa mbili. Extortion. Kwa nini? Kwa sababu Juma kamati yake haijatizama haki za yule mshtakiwa. Ka concentrate kwenye haki za prosecutor. If you concentrate on haki za prosecutor, you're not balancing. You're not balancing, you're not doing a balancing act. And therefore, you are continuing with the process of extortion. I can't be bothered. Unajua nikisoma hizi sheria nazisoma, you can see mtu anavuta upande moja, hafikirii upande wa pili. You cannot have laws which are based on one side. What is this? Anyway, that plea bargaining act ya Ibrahim Juma needs to be taken to the laundry, laundered, cleaned up, and we need to redraft it to make sure kwamba it is a reasonable act that looks at rights of the prosecutor and rights of the accused. Okay? Ndo hayo. And then of course we have to look at the CPA, yeah? So the whole of the penal code, lazima tutoe sentencing, to create a sentencing act. Exactly. With a sentencing act, we have to remove ile section ya bail from CPA tuweke kwenye bail act. We have to, the plea bargaining, lazima tubadilishe sheria ya plea bargaining. This is not working, it never will work, it wasn't aimed to work. Shocking that Ibrahim Juma committee drafts a law like that, that is one-sided. And it's time, really, for the people who are involved in haki ya jinai kuzungumza na wananchi, kuzungumza na people like us who see it from both places. I'm going to end with an anecdote. Nataka kuwauliza magereza. Unajua, mimi nimekwenda magereza mara nyingi tu kwenda kutizama watu. Siku moja nimekwenda kumtizama mtu magereza, akaitwa.
Kulikuwa na geti hivi na akaitwa kuja kuzungumza na mimi. Alipofika pale kafurahi kuniona, kaja anaongea na mimi, akaambiwa achuchumae, achuchumae, achuchumae. Mimi kwenye malezi yangu siwezi kuzungumza na mtu kanipigia magoti. Sasa kachuchumaa pale, mimi niko kuna geti kama hivi, yeye kachuchumaa pale. Siwezi mimi kuzungumza na mtu kanipigia magoti. Mimi nikachuchumaa nazungumza naye hivi, kwa sababu no, tuwe na eye contact. Siwezi na mimi nikachuchumaa ili nizungumze naye. Unajua umeniambia nini? Simama, simama, simama. Nataka kumuuliza mkuu wa magereza. Kwanza, nyinyi ni nani mniambie mimi unichukulie haki yangu mimi ya kuchuchumaa? Kama kuchuchumaa ni kitu cha kawaida tukiwa kwenye prisons zenu, ukumbi wa magereza, si kawaida mnafanya watu kuchuchumaa. Sasa itabidi nisimame kwa sababu mambo ya kupigwa mie nikaogopa kupigwa mle ndani, mkakukalia na fimbo hivi, usichuchumae, simama, simama, simama. Nikasimama. But kuna issues mbili hapo. Kwanza nataka kuwauliza, kwenye Prisons Act wapi imeandikwa kwamba mtu alikuwa rumande au mtu mlomfunga lazima mumvunje ubinadamu wake kiasi kuwa akiwa anazungumza na mtu mwingine au anazungumza na nyinyi lazima achuchumae?
There is a website ambayo nimesikia kwamba huwa wanavuliwa nguo wakitoka mahakamani.
Mahakamani.
Yaani public kama hivi, yani kama wanavuliwa nguo wote, wanaogopa kabisa, wanaweka si madawa.
Really, why?
Ya, ndio kesi ya juzi ya kina Sugu na Msigwa ambayo imeamuliwa na mahakama juzi.
Why mna humiliate binadamu wenyewe wengine kama hivi? Nani kakwambieni mna haki hii?
Fatma, nashukuru kwa sababu Sheikh Ponda anataka.